Wanahabari wenzangu, serikali inatambua umuhimu wa siku hii ya leo ambayo ilitangazwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 93 kufuatia pendekezo la mkutano mkuu wa 26 wa UNESCO la mwaka 91 lililotokana na azimio la Windhoek la waandishi wa habari wa Afrika la mwaka huo huo wa 91 kuhusu maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari, na azimio hilo vile vile liliridhia kuanzishwa kwa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISA, ambao wote tunajua mchango wake katika kupigania uhuru wa vyombo vya habari, maadili na weledi katika tasnia ya uandishi wa habari. Ndugu wanahabari, mazungumzo yangu na nyie leo si ya kunyosheana vidole na kupimana nguvu, la hasha, kwani hayo yalishafanyika huko nyuma na matokeo yake mnayafahamu vema nyie kuliko mimi ambaye nimeingia jana tu. Miaka mingi nilikuwa nje ya tasnia hii. Mazungumzo yangu ni ya kujenga jukwaa la mawasiliano yenye tija kati ya vyombo vya habari na serikali. Nimesukumwa sana na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu, wajibu adhimu wa wanahabari katika ujenzi wa jamii zenye amani, usawa na shirikishi, na hivyo wajibu wa kuwalinda wanahabari dhidi ya manyanyaso mbalimbali. Kalamu yako mwandishi wa habari ina nguvu ya pekee, inajenga, inabomoa. Kalamu yako inapotetea kitu chenye haki, uwe na uhakika watu wengi wanakuombea, una baraka zao, na kwa kuwa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, una baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini kalamu yako mwandishi wa habari inapotetea haramu, maana wote hapa sio malaika, inapotetea haramu, inapopindisha ukweli kwa rushwa na kumwonea mnyonge mwenye haki, ujue unawaudhi wengi na hivyo unamuudhi hata Mwenyezi Mungu. Naomba nisisitize kuwa katika kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari yenye kauli mbiu ya wajibu adhimu wa wanahabari katika ujenzi wa jamii zenye amani, usawa na shirikishi, na hivyo wajibu wa kuwalinda wanahabari, naomba kusisitiza kuwa mlinzi wa kwanza wa mwandishi wa habari, wote sisi hapa ni waumini, ni Mwenyezi Mungu. Mlinzi wa pili muhimu sana wa mwandishi wa habari ni ukweli, unadhifu, weledi wa kazi yako mwenyewe. You can never go wrong by doing what is right. Zinapotokea changamoto, kamwe tusibebwe na hisia. Sisi ni wataalamu, tumeshakubalika sisi profession. Inapotokea changamoto tusibebwe na hisia, tusibebwe na mihemko, tukaacha taaluma yetu na kugeuka kuwa wanaharakati, na mara nyingine hata wapiga ramli tunaojua kilichotokea hata kabla uchunguzi haujafanyika. Tutaingiza nchi yetu kwenye machafuko bila sababu. Kama kuna dalili za mchezo mchafu, tuzame kwenye uchunguzi. Vyombo vyetu hivi hivi vya habari vimeweka historia katika nchi hii. Mara kadhaa vimefichua uozo ambao serikali haikujua kabisa uozo huo, na baadaye hatua madhubuti zikachukuliwa. Vyombo vyetu hivi vya habari, hebu tufungue ukurasa mpya wa mawasiliano zaidi kuliko hisia. Nimeiagiza idara yetu ya habari kutengeneza utaratibu wa kudumu wa mawasiliano ya karibu na wahariri na waandishi wa habari angalau mara moja kwa mwezi, sio tu kwa lengo la kupeana taarifa za yaliyojiri serikalini, lakini vile vile kuangalia udhaifu unaojitokeza katika zoezi la kutafuta, kupokea na kusambaza taarifa ili tujenge kuaminiana. Jukwaa hilo liwe na uwezo wa kujadili udhaifu huo Uwezo wa kumwita waziri au kiongozi yeyote kupitia idara ya habari kutoa ufafanuzi wa taarifa fulani zinazoenea zisizo na maelezo au kuchukua hatua kwa udhaifu uliojitokeza ili kujenga, kama nilivyosema, kuaminiana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.